Machache ya kusema. La kwanza ni shukrani sana kwa Mheshimiwa Sheha wa shehia hii ya Mfikiwa, hapo nimepatia Bi Mkubwa Rajab ambaye kwa kweli ametoa hotuba nzuri sana. Mheshimiwa Sheha, nafikiri ungekuwa hapa karibu na mimi, usikae mbali. Tunakushukuru sana kwa hotuba yako nzuri na uhakika wa kutoa ushirikiano kwa mkandarasi. Mara nyingi wahusika wa eneo lenyewe ni wa muhimu sana kwa sababu ya ule ushirikishwaji wa wananchi. Kwa hiyo nimshukuru sana Sheha, lakini pia Mheshimiwa mbunge naye tunashukuru kwamba anatoa ushirikiano na tuendelee kuomba ushirikiano. Kwa Sheha niendelee kukuomba sana. Mkandarasi huyu ni mzao mwenzetu, mwenyeji wa Morogoro, na amepata kazi hii baada ya mchakato mkubwa sana. Tungeomba sana masuala ya ulinzi na usalama uwepo. Yeye anaanza shughuli hii leo na atafanya kazi usiku na mchana, na anategemea sana kwamba kuwepo kwake hapa utaongeza pia uchumi wa shehia yako. Masuala ya chakula na vitu kama hivyo, lazima hayo yatafanikiwa. Umetoa ombi ambalo nimekusikia na ni ombi zuri sana kutoka kwa kiongozi kama wewe, na mimi nichukue fursa hii kumsisitiza mkandarasi kwamba kwa kweli ni vyema zile shughuli zote ambazo ni za nguvu kazi basi upate vijana kutoka hapa shehia ya Mfikiwa. Lakini ni kuombe mkandarasi kwamba mtumie kiongozi huyu kukupa vijana sahihi. Maana kuwa na kijana ni jambo moja, lakini uwe na vijana sahihi ambao watakufanyia kazi nzuri na kwa wakati. Na Mheshimiwa Sheha, naamini nao utakuwa tayari kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Lakini kwa mkandarasi wetu wa Deep Construction, ndugu yetu Binda Singh Jabal, tunakutegemea kwamba utatekeleza yale ambayo tumezungumza. Tumekuleta mpaka site, tumekukabidhi, na endapo utafanya kazi vizuri, na tuna matumaini hayo, ni kwamba utabaki kwenye historia ya Zanzibar, historia ya Pemba na historia ya Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yawezekana jina lako likaandikwa kwa wino wa dhahabu kwamba mradi wa kipekee kampuni iliyojenga tena kwa ufadhili au kwa fedha za mkopo wa gharama nafuu kutoka Benki ya Dunia ni kampuni ya Deep Construction. Tafadhali chukua dhamana hii, fanya kazi usiku na mchana. Tumekupa muda wa miezi 9. Nilisema ni sawa na muda wa mama kubeba mimba na mtoto kuzaliwa. Mategemeo yetu ni kwamba uzao huo wa mtoto tunayemtegemea wa jengo zuri tutakaolikuta hapa miezi 9 ijayo, nilikusisitiza pale kwamba jitahidi ikiwezekana ufanye hiyo kazi kamilike hata mwezi Januari badala ya Februari tarehe 23 siku ya Jumapili saa 10 jioni. Basi ukiweza ukaifanya angalau kabla ya tarehe 12 Januari, kabla ya kusherekea mapinduzi miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, basi utakuwa umetupa na wewe zawadi ya pekee na kutuonyesha kwamba hatukukukosea kukuchukua wewe. La mwisho ni kwamba jitahidi sana walipe watumishi wako kwa wakati, walipe vibarua utakaochukua hapa kwa wakati, na uendelee kujali usalama kazini na kujali pia jamii inayokuzunguka, corporate social responsibility. Ahadi yetu kwako ni kwamba yale mahitaji ambayo utahitaji, ikiwepo masuala ya malipo yako kwa wakati, lakini kukuunganisha pengine na taasisi za muhimu, TANESCO, watu wa maji, au hapa ni ZESCO,
Sawa.
Zawa, watu wa umeme hapa
Zeko.
ZECO, ZECO, ZAWASA na kadhalika. Tutafanya kazi hiyo, na yupo mtendaji mkuu wa mahakama Zanzibar. Uwe unakwenda kwa kasi kubwa sana. Kama ulivyosoma mkataba, hatutegemei kuongeza hata lisaa moja, sio siku. Lakini wewe tunakutegemea ufanye mapema zaidi ile tarehe 23 ya Februari, kwamba ikiwezekana hebu kazana iwe angalau tarehe 10 Januari huko, tutakuona wa maana zaidi.